Taswira unayokutana nayo ile ya majonzi, kilio na ghadhabu punde tu unapowasili katika eneo hili la Mpeketoni. Ishara tosha kuwa waliotekeleza mashambulizi ambao wenyeji wanahoji kuwa walikuwa karibia 40 hawakusaza chochote walichokutana nacho. Na baada ya takriban saa 5 za ufyatuliaji wa risasi, wanaume wapatao 51 akiwemo polisi mmoja walikumbana na mauti. Hapa ndipo mirindimo ya risasi ilisikizwa kwa mara ya kwanza, kwani wale walioshuhudia wanaeleza kuwa baada ya majambazi hao kujaribu kuteka nyara kituo cha polisi kilicho mita chache kutoka hapa, ambapo polisi walishikilia ngome yao na kuwarudishia risasi, walifika hapa na kuyachoma magari haya yote matano. Magari hayo matano yakiwa ni baadhi tu ya mengine zaidi ya 30 ambayo yalichomwa moto katika shambulizi ambalo laonekana kuwa lilikuwa limepangwa kwa muda mrefu. Chifu wa Mpeketoni Isaac Mkalimani Mwangi akielezea tukio hilo la kutatanisha.
Jana kitu saa 2:30 tulipata mshangao mkubwa baada ya kupata majangili walikuja wakaanza kupiga marisasi kila kona.
Tulienda ile mechi ya kwanza ambayo ilikuwa ni Switzerland na Ecuador. Tuliendelea kipindi ya kwanza ikaisha vizuri bila kelele. Kipindi ya pili ikiwa imebaki 5 minutes to 9 ndio risasi ya kwanza mbili zililia upande huo.
Baadhi ya wale walioshuhudia kisa hicho cha kutamausha wanaeleza kuwa washambulizi hao ambao walikwenda katika makundi mawili, nia yao ikiwa ni kuangamiza jinsia moja tu punde tu baada ya kuzingira kituo cha polisi na kuhakikisha kuwa hawataweza kutoa pingamizi kwa mpango wao.
Hakuna mwanamke aliuawa katika furuga hiyo yote, wale wote wameuawa ni wanaume, na tayari sasa tuna watu zaidi ya 52 ambaye confirm are dead, wako mochari.
Kati ya wale waliofika hapa kutizama miili ya walioangamia baada ya maisha yao kukatizwa ghafla na risasi na pia visu ni jamaa huyu ambaye amempoteza kakake wa pekee, akielezea mara ya mwisho alipokutana na nduguye mpendwa ambaye sasa ni marehemu.
Wa mwisho kuona ndugu yangu ilikuwa ni jana, tulikuwa sote nyumbani na wazazi na tukakula sapa kwa pamoja na tukaachana, akatuambia amefika town kucheki ball. Sasa asubuhi yake ndio tumepata ripoti ya kuwa kuna watu waliuliwa. Tulipomtafuta na simu tukamkosa, ndio tukaja kudhibitisha, tukaona kweli alikuwa katika wenye waliouliwa.
Mwekezaji huyu mwenye hoteli hii ambayo ni maarufu sana hapa akikadiria hasara ambayo ameipata baada ya hoteli zake mbili ikiwemo hii kuteketezwa moto.
Hapa pamoja na ile ingine ni karibu milioni 80.
Ni hali ambayo itawachukua wenyeji hapa muda mrefu kuweza kuendelea na maisha yao kama kawaida, huku changamoto ikiwa ni kwa vitengo vya usalama kuweka mikakati ya kudumu kuepuka visa kama hivi kuwahi kushuhudiwa humu nchini. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Mpeketoni, kaunti ya Lamu.